Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, tunaye Muumini. Huyu ni mkongwe kwenye mziki wa dance, nikisema najua unajua kazi yake. Amefanya vitu vingi sana kwenye mziki wa dance. Nikasema ngoja nimtafute tupige naye story mawili matatu kuhusiana na mziki wake na maisha yake kwa ujumla. Muumini, mambo vipi?
Ah, mambo poa kabisa.
Maisha yanaenda?
Ya, kabisa naenda.
Kitambo sana shaka.
Ni kweli. Mungu bado ananipa uhai na ananipa pumzi na namuomba aendelee kunipa uhai mrefu. Basi mpaka atakapofika siku yangu. Ukisikia nimeondoka basi utakuja Bagamoyo kunisindikiza, lakini bado nipo naendelea kula sembe.
Mwenyezi Mungu aliopusha hilo, atupe umri mrefu, atupe rehema bado, kwa sababu bado tunakuhitaji bana.
Na ila kuzungumza ndio hilo umri mrefu, lakini kulepusha haiwezekani kwa sababu kufa kupo lazima, yani kumeumbwa.
Ila kwa sasa ndio maana tunaomba umri mrefu zaidi.
Ndio, naam.
Okay, hali ya muziki bendi unaizungumziaje kwa ufupi kwa kidogo? Kwa sababu na mimi nakumbuka tukianzia kule Muumini yule sijui maana ya mapenzi na sasa umeyajua bila shaka sasa hivi umeoa, maisha yamebadilika.
Naam.
Zile ulikuwa kijana, ulikuwa na umri gani enzi zile?
Wakati natunga wimbo ule na rekodi ile 2001, maanake ndo nilitoa nyimbo ile. Nilikuwa na miaka tayari kama 30 hivi na moja hivi.
Kijana mdogo bado.
Na
Mapenzi ilikuwa kweli hujayajua kama unavyokuwa sasa.
wimbo nilitunga muda mrefu wakati najifunza muziki mwaka 89, ndo nilitungaga ule wimbo. Na, lakini nikaenda nao sasa nikaona sijapata sehemu ya kuutoa mpaka alivyoona nimepata nafasi na uhakika wa kufanya kazi ndio nilipokuja kuachia wimbo ule.
Bado mdogo kabisa.
Na
Kabamba ndio ikawa safari imewaka moto sasa.
ndio.
Maisha kaenda kaenda, bendi bendi bendi, kaja bendi yako sasa hivi uko wapi sasa hivi?
Sasa hivi niko na bendi yangu ya WM Sound, WM Plus, nimebadilisha kutoka kwenye sound nimeweka WM Plus, lakini mtindo ule ule mshike mshike, na makao makuu ya bendi ni nyumbani kwangu pale Mtoni Kijichi. Naam.
Hali ya bendi unaizungumziaje kwa sasa?
Hali ya bendi kwa kweli tumeyumbishwa kidogo. Tumeyumbishwa, na kilichotuumbisha si kingine, ni mara nyingi nimekuwa naongea, lakini leo ndo mara kwanza naongea na Bongo5. Ni kweli muziki umeyumbishwa sana vyombo vya habari. Baadhi ya vyombo vya habari, television na radio zilitutupa mkono. Lakini huu mwaka tulioanza nao 2019 tukiwa ndo tupo katikati ya mwaka sasa, maana mwezi wa 6 umeanza, naona kama kuna mwelekeo wa kurudi. Sababu kuna redio moja ilinioji hapa katikati, basi ikawa dunia nzima inanizungumza mimi namna hiyo. Inasikiki kule.
Hawasikiki, hawasikiki kabisa, hawasikiki kabisa.
Maana nimsikia anaongea, amekuwa na mashaka kidogo.
Una mashaka? Hamna, yani hawasikiki kabisa, sauti na piki hapa.
Ah, okay, basi sawa.
Okay, kwa hiyo interview ilikuwa kubwa sana by the way. Lakini kuna point moja ambayo nilinyaka kwenye ile interview. Issue ya uchawi uchawi sana. Kuna sehemu ulienda sio ulipigwa dongo, ulipigwa juju la hatari.
Ni vitu vya kawaida, maanake niliulizwa kwamba vitu hivyo viko katika vyombo vya habari, katika mambo ya muziki. Nikamwambia tusidanganyane, vipo. Hata serikali huwa haijui, haiamini uchawi, lakini baadhi ya viongozi wao naamini wapo ambao wanaofahamu, kwa sababu wapo ambao wanakwenda kwa waganga pia. Kwa hiyo uganga upo na uchawi upo, la ambaye hauamini basi huwa hajaupata bado. Lakini sisi ambao tumepambana na masukosuko, tunakuwa na vita kila siku, tunapigwa vita. Kwa nini mtoto mdogo anasimamisha bendi kama Muumini? Bendi kubwa zinalegalega, yeye anasimama. Watu waliipa bendi yangu wakati wa WM wakasema miaka mitatu tu bendi itasimama, baada ya miaka mitatu tu. Na kweli 2002 ilivyoanzisha WM, 2003, 2004, 2004 mwishoni bendi imeenda kuondoka. Ndio nikaungana na Lichoke. Kwa hiyo una kila sababu ya kuamini, kwa sababu kuna mauzauza mengi unakutana nayo ambayo sio rahisi kila kitu nikizungumze au nikizungumze kwenye hadhara ya watu. Lakini mimi mwenyewe najua kabisa kwamba vita viko vikubwa, na hii sio kwenye mambo ya bendi tu, kwenye mambo ya mipira tunaona mchezaji anatoka sehemu nyingine anakuja mzima kabisa, lakini ndani akiingia katika timu nyingine, hasa akiingia timu kubwa, siku mbili tatu mara yule mchezaji miguu kama imeota tende, hawezi kucheza tena. Watu watakuwa na visingizio kwamba yule kaingia mjini hapa, katoka kwao kijijini huko, labda katoka Iringa, Mtwara, sijui wapi, kaingia mjini, wanawake wamemaliza. Kumbe vipo misumari.
Lakini ile tukio, hebu tukumbushie, ilikuwa ni tukio la namna gani ambalo lile ulizungumzia lile make some headline?
Kuna moja lilizungumza la Mtu wakati tuko Mchinga tunaenda kambini Mtwara, Lindi kuweka kambi. Sisi tulitoka kuongea na vyombo vya habari kama saa 4 hivi. Tukaulizwa na vyombo vya habari tukasema kwamba tutaondoka kesho kuelekea Lindi kwenda kambi. Lakini ile tumewazuga watu ili dunia wajue kwamba sisi tunaondoka kesho. Kama ukitaka kutega miba yao itege kesho, lakini sisi leo ile tulivyomaliza kuongea na vyombo vya habari tukaondoka. Wakati ndio mimi nitoka Twanga Pepeta, niko na Adolf Mbinga, niko na Roga Tega Katapira Watuguru, ndio tukaenda zetu Lindi. Tumeondoka usiku, tumefika kule alfajiri. Ile siku tulopanga ndo kwamba tumetangaza tumeondoka, ndo gari ya vyombo imeondoka hapa Dar es Salaam. Imeondoka jioni gari ya vyombo. Sehemu iliyopata ajali gari ile ilipoanguka, ukiambiwa hapa gari imeanguka hapa na vyombo vyake, ipo katika spidi ya kawaida, utajua kabisa kwamba dunia hii ina mauzauza. Na ilipoteza mtoto mmoja ambaye ni alikuwa mpwa wake male nani, Mheshimiwa Mudhiri, mpwa wake huyo. Maana bendi ilikuwa Mheshimiwa Mudhiri, Mohamed Mudhiri. Kwa hiyo tukawa na simanzi kubwa, ikabidi tukaomboleza kwanza, kaja kule tukazika, ndo tukakaa baada ya wiki moja tukaendelea na mazoezi yetu. Kwa hiyo ile ni moja niliyozungumza, lakini kuna nyingine nilizungumza habari ya mimi nilikuwa na safari na safiri na Toti, na nikawa na bifu na mwanamuziki mmoja ambaye mwimbaji mwenzangu ambaye nilimsimamisha bendi akachukia kwa nini mimi nimsimamisha. Tumeanza safari vizuri, lakini nikapewa onyo na mke wangu ambaye alikuwa na Marwani. Siku moja akapandisha mke wangu ananiambia, wewe unajifanya wewe mbishi sana, unajifanya wewe uamini kama dunia hii ina mambo ya ushirikina. Sasa safari utaona dunia iko vipi. Wakanipa kijiti kimoja cha mbaazi niweke mkono wa kushoto na kulia. Nikifika pale ofisini nivunje vile vijiti alafu ndo niingie ndani. Yaani ndo kwamba ndo kinga yangu alikuwa ananielekeza. Na baada ya pale nikiingia kwenye gari nichukue jiwe niliweke katika siti ambayo nitakaa kama ndo mlinzi wangu. Mimi nitaona lile jiwe lakini tayari niko na ulinzi ambao unanilinda pale. Basi kweli tumeanza safari yetu, tukaenda Kibaha tukapiga container, tukaenda Mlandizi tukapiga ukumbi gani Musau, tukaenda Chalinze tukapiga ukumbi mmoja pale, tukaenda Morogoro tukafanya kazi katika umoja wa vijana, ukumbi wa umoja vijana, tukaenda Kilosa, tukaenda Kilombero, tukaenda Ifakara. Tunarudi Ifakara, katikati hapo gari kaharibika. Tuko watu wote wazima humo. Gari kaharibika. Ilivyoharibika ile basi yetu Costa, ikatubidi tutafute namna tuingie katika gari ya vyombo. Gari ya vyombo ni Fuso. Toti ilikuwa imejikamilisha yani mpaka sasa hivi kwamba iko na vitu vingi inavyokuwa kwa sababu ya mambo ya kampeni. Sasa ikitokea wakati ule sisi tumeenda kwenye show za kawaida tu, sio kwa ajili ya kampeni, lakini ikabidi sisi tukaingia katika lori la vyombo na mabegi yetu na nini, haya tukaiacha Costa. Na lile jiwe langu mimi nikalisahau kule kule katika ile Costa kwa sababu lishantoka katika akili yangu. Tukatoka pale.
Vijiti unayo?
Vile vijiti shughuli yake ilishaisha tangu huko nilivyovivunja kule ofisini. Kwa hiyo pale mimi sina kitu chochote. Kwamba tayari wale wafalme wao wanajua kitu gani ambacho kinaendelea, mimi sioni chochote. Basi tukaenda mpaka Iringa. Iringa tumepiga show vizuri, tumemaliza. Tukaenda Makambako, tumemaliza. Makambako gari ile imepona, basi lile ikarudi, basi ikachukua na muziki, tukaenda zetu mpaka Mbalali kule Lujewa. Kwenda Mbalali, wanamuziki walio wengi wanasema bwana ingia bwana huku bwana gari imepona kiongozi twende. Mimi ndio nilikuwa kiongozi wa dance. Nikamwambia hapana, acheni tu mimi nikae huku huku. Nikakaa katika ile gari ile ile Fuso kule mbele. Tukamaliza Mbalali, tukaondoka tukaenda Kyela. Kwenda Kyela kama siku mbili mimi nilikuwa katika lile Fuso, wenzangu washauri katika lile basi. Lakini mimi nikawa na baadhi ya mafundi mitambo mule na viongozi na madereva. Tukaenda kufika Kyela siku tukafanya show vizuri. Kwanza show ya nani ilikuwa mbaya sana ya pale Mbalali. Lakini nikamuuliza yule mwana fundi wangu alikuwa marehemu Salum Pongwe.
Fundi mganga yani.
Fundi mitambo.
Fundi mitambo ya.
Fundi mitambo ya vyombo vyetu. Pongwe vipi? Leo mbona sound imekuwa nzuri sana pale Kyela? Na sound imetoka nzuri sasa bwana, leo sound imekuwa nzuri kiongozi, mimi sijalala. Sijalala kabisa. Kwa nini hujalala? Ambia bwana, jana sound ulisikia ilivyokuwa mbovu kule Lujewa? Kabla ndio nimeona leo tofauti. Ambia tatizo hapa tulikuwa nalo ni cable.
Kebo zinasumbua. Nikamwambia kebo zinasumbua, sasa tufanyeje? Kebo shilingi ngapi mpya? Akaniambia shilingi 8,000. Nikamwambia tupate kebo mbili kwa uhakika, kwa vibao vile vya umeme. Akaambia sawa. Nikamwambia kwa sababu hapa hakuna, kesho nitaongea na katibu. Wakati huo katibu wetu ni Gaspar Tumaini ambaye sasa hivi ndio mkurugenzi wa Tote. Nitaongea naye tukifika Mbeya, kwa sababu hata Tukuyu tunapoenda kesho hakuna maduka makubwa ambayo tunaweza kupata vile vibao vizuri vya umeme. Na wakati ule ilikuwa 2007, bado hakuja changamka sana mawilayani kama sasa hivi. Lakini sasa hivi naona kila wilaya ukose kitu chochote unachokitaka. Basi kama vile kumbe ndio nilikuwa nagana yule Pongwe. Nilikuwa nimenunua ndizi pale na mishikaki, nikaona kwamba inachelewa, mimi na usingizi na nyimbo ya mwisho pale nikawacheki na bado namaliza ile nyimbo. Nikamwambia mimi kulala, nikamwambia basi Pongwe utakula hii mishikaki na ndizi. Alikuwepo na huyu Isha Mashauzi. Nikamwambia Isha Mashauzi wakati bado hajakuwa na jina, iko Tote pale. Nikamwambia bwana Isha na Pongwe, ndizi hizo nimeshazilipia kuleni. Sawa sawa. Ndio tumefanya kuagana yule bwana Pongwe. Mimi nimeenda kulala asubuhi, maana gari ya vyombo ilikuwa inaondoka saa 11, kama tunaenda sehemu mbali hata saa 10 inaondoka. Au saa nyingine tukimaliza kazi tu tunaondoka tulale. Hasa kwa sababu Tukuyu na pale Kyela ni karibu, tukaenda tukasema tukapumzika kidogo. Saa 11 ile gari inatoka, wananipitia mimi, ananigongea dirisha langu, anajua mimi nikalala hapa. Kiongozi, kiongozi twende. Nikamwambia mimi sendi. Nikamwambia mimi leo narudi katika gari ya bendi, nyie nendeni tu. Nasikia Mungu anavyotaka kumnusuru mja wake. Ha, imekuwaje? Ambia nyie nendeni. Basi yule marehemu Salum Pongwe akaenda kukaa katika ile sehemu ambayo mimi nilikaa. Siti yangu nilipokaa mimi ndo alipokwenda kukaa marehemu Pongwe. Pale mbele kuna watu watatu wamekaa, alafu kunyuma nilikuwa nimekaa mimi nyuma dereva hapa. Basi wameondoka kufika Tukuyu, wanashusha vyombo, wale wafuasi wake wanambia tushushe vyombo, wasaidizi wake, yeye anawakataa, anambia msishushe vyombo. Yaani kama vile nafsi ishajua tayari kwamba siku hii hapa leo hakuna kazi. Akaambia msishushe vyombo. Kwa nini tusishushe vyombo? Siku zote tunataka kushusha vyombo afu tunaenda kunywa chai. Ambia mimi nasikia njaa sana. Tuacheni vyombo kwenye gari tukanyweni chai, tukimaliza ndio tuje tushushe vyombo. Sasa yeye ndo mkubwa wao wa idara ya vyombo, wakamkubalia. Wamevuka barabara tu kwenda kunywa chai hapo jirani. Hoteli ilikuwa inaitwa Landmark. Landmark kama hii hapa Ubungo kule una Landmark nyingine. Wamevuka pale roundabout kwenye kihoteli wanakunywa chai pale. Yule marehemu alijua kuagiza tu ile chai na maandazi. Akaambia jamani, mimi nasikia mwenzenu naumwa. Wale vijana wenzao wanamwambia mbona unatutisha bwana Pongwe, unatutisha. Ambia naumwa kweli bwana. Akaanza kuvuta telezi zile kama vile anakoroma vile. Nini unatutisha bwana Pongwe? Anambia mwenzenu naumwa kweli. Jasho linamtoka yule bwana. Kumwangalia tayari amevaa jeans, lakini hakuweza hata kutia kile kitu kile ile andazi kwenye mdomo. Wanaona haja ndogo inamtoka kwenye jeans. Kana mpaka mtu mzima jeans tayari inaanza kuvuja mikojo hivi, huyu mtu sio masiala, anaumwa kweli. Wanamchukua wanamuingiza kwenye taxi pale. Sisi tunafika tunapishana nao, wanasema bwana Pongwe anaumwa sana jamani, kazi yetu tunampeleka hospitali. Tunaambia basi mpelekeni, tunakuja. Kumbe pale alivyotoa mikojo tayari yule mtu kisha katika pale pale. Alikata roho, yani kama vile yani kwamba wale wataalamu wanasema kwamba hakuomba maji.
Kwa nafasi yako.
Kama wale wataalamu wanasema ndio jini yule makata ndo kashamkata yule bwana tayari. Basi tunaambiwa sisi kwamba nini, sisi tumejua kukabidhi tu mabegi wenye vyumba, hatujakaa hata kupumzika, twende hospitali. Tunaambiwa bwana huko Pongwe bwana amefariki bwana. Wanalia wale wenzetu. Vipi? Anasema mganga mkuu hapa Tukuyu tulipokuja hospitali, anasema bwana msilipe hela yenu hata ile ya ada ya kupokea mgonjwa hapa. Hela yenu itapotea bure, huyu tayari maiti. Tumechanganyikiwa. Akutuambia anaumwa kichwa yule mtu, akutuambia alikuwa na pressure, akutuambia hatukumwona na kovu au kidonda wala hakuwa na hitilafu yoyote. Ndio tunakwenda sisi hospitali pale, yule marehemu amelala pale kwenye sakafu ile, ni mtihani. Basi watu pale vilio nini, kina mama tena wako kule, kina Khadija Kopa.
Mtihani mwili wake ulikuwaje?
Mwili kwanza ulikuwa wa moto kabisa. Kwa sababu mimi nilimshika tulivyokwenda ule mkono, wakati tunamweka sawa hivi, ndio anataka aanze kufanyiwa asafishwe ili tushaagiza watu watutengenezee pale sanduku ili tuweze kumsafirisha. Yule alikuwa ni Mbagamoyo mwenzangu. Na wanasafisha ule mwili, tunaanza kumweka hivi sawa, mkono mmoja kufanya kuteleza kwanza. Amevaa pete ile ya ndoa, mimi nikaona yule mtu kama vile Kafufuka, yani kaona kama yani nilistuka kwanza, roho ikaza, bwana kainuka huyo mtu. Nauchukua ule mwambia hata hajainuka, unamchukua ule mkono naurudisha pale, mkono wa moto kabisa. Hajapoa yule mtu, kusema labda kwamba huyo mtu labda kafa wajuzi, yani kwamba bado yule mtu wa moto.
Kwa ni kitu alipiga.
Yani mule anatoka tu damu puani, midomoni, wapi. Zile ni dalili za jini. Mtu akifa kwenye tundu zote unaona kwamba damu zinamtoka, basi ujue kwamba yule amekamuliwa tayari na jini.
Baada ya hiyo picha sasa nini umechukua au uliogopa sana? Kwa sababu mwisho wa siku ndio ulikuwa nafasi yako.
Niliogopa kwa sababu nilijua kile nilichoambiwa ndio hichi. Alafu pale sasa mkurugenzi wetu marehemu Komba, Mungu amrehemu kwa alipo, akasema jamani, alivyopeleka taarifa akasema basi watu nusu